Jumatano ya Mei 16, 2018, mtazamaji wa MCL Digital, karibu sana, karibu kwenye uchambuzi wa magazeti. Tunapata nafasi ya kufahamu kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti tulionayo kwa asubuhi hii. Matumaini yangu una asubuhi njema na tutakupa kile ambacho unakitegemea. Mimi naitwa Exaudi Mtei na kwenye uchambuzi wa magazeti leo ninaye Alfred Zakaria ambaye ni mmoja kati ya waandishi wa magazeti haya. Lengo ni kukupa dondoo ama uchambuzi mdogo wa magazeti haya ukayatafute na kusoma kwa undani zaidi mtaani kwako popote pale ulipo. Alfred Zakaria, karibu sana.
Asante sana,
Habari za asubuhi.
namshukuru Mungu.
Tuna magazeti mawili kama unavyoyaona. Ni nini hasa ambacho mmeanza nacho kwenye magazeti haya, hususan gazeti la Mwananchi? Tuanze nalo.
Yanakuwa amesheni habari nyingi na tofauti, lakini kwa dondoo fupi tu tukianza na gazeti la Mwananchi, habari kubwa ni kuhusiana na bajeti ya Wizara ya Kilimo. Imeweza kuondoa mzigo wa baadhi ya kodi, ada pamoja na tozo mbalimbali zipatazo 21 kwa wakulima. Lakini habari nyingine ni kuhusiana na uvamizi wa Rais John Pombe Magufuli bandari ya Dar es Salaam na kuweza kutatua lile sakata la uhaba wa mafuta ya kula ambalo lilikuwa limeisumbua sana serikali.
Jana bandarini, na lilikuwa limesumbua watu sana hili.
Naona ameamua yeye mwenyewe alivalie njuga na kufanya ziara ya ghafla pale bandarini.
Yeah.
Lakini habari nyingine ni kuhusiana na kesi ya Lulu. Ameelezea ni kwa jinsi gani sasa atakavyotumikia kifungo chake akiwa nje ya jela.
Cha nje.
Basi mtazamaji asikose hayo na mengine mengi katika kufahamu mengi yaliyojiri katika gazeti la Mwananchi.
Hiyo ni kwa upande wa Mwananchi, gazeti la Kiswahili. Kwenye upande wa Thecitizen, gazeti bora ili kwa upande wa lugha ya Kiingereza, mna nini hasa kwenye gazeti hili?
Gazeti la Thecitizen kama ilivyo ada, inakuwa imebeza sana kwenye masuala ya kibiashara, lakini pamoja na mambo mengine. Lakini habari kubwa kwa siku ya leo ni kuhusiana na bajeti ya kilimo. Wabunge wameendelea kulalamikia kwamba bajeti ya kilimo imezidi kushuka mwaka hadi mwaka, na mwaka huu pia imeweza kushuka. Lakini habari nyingine pia katika gazeti la Thecitizen ni kuhusiana na lile sakata la mafuta ambayo ilikuwa ni pasua kichwa kwa nchi kwa hizi siku mbili tatu, ambapo Rais John Pombe Magufuli amefanikiwa kulifanikisha jana. Lakini gazeti la Thecitizen limeweza kuelezea kiundani ni kwa jinsi gani sasa ili tatizo watu wanaweza wakalisahau sasa. Na habari nyingine katika gazeti ya Thecitizen, mtazamaji, ni kuhusiana na Tanzania imeijibu Kenya kwa yale madai ya Tanzania kuzuia uingizwaji wa bidhaa za pipi, biskuti pamoja na Big G za kutafuna zile. Serikali sasa ya Tanzania imejibu. Ni nini imekijibu au ni nini Kenya walilalamikia? Mtazamaji asikose gazeti zuri kabisa la The Citizen.
The Citizen. Tuna habari za michezo kwenye magazeti yote mawili. Ni nini hasa ambacho umezungumza ukizingatia kwamba hii ni kama wiki ya shangwe kwa upande wa timu ya Simba kuchukua ubingwa?
Kwa kweli hii ni wiki nzuri sana kwa timu ya Simba, lakini Mwananchi na Thecitizen wamekuandalia habari nyingi sana tofauti na hizo, lakini kubwa pia iliyopewa ukubwa zaidi ni kuhusiana na kukabidhiwa kombe kwa timu hii ya Simba, ambapo Rais John Pombe Magufuli anatarajia kuwa mgeni rasmi na ndiye atakayekabidhi rasmi kombe hili kwa wekundu wa Msimbazi. Lakini habari nyingine ni kuhusiana na Yanga kukipiga au kumenyana na Lion Sports ya Rwanda leo hapa jijini Dar es Salaam, uwanja Taifa, na hii ni katika kombe la shirikisho Afrika. Basi watu wasikose gazeti, lakini pia wasikose kwenda kutazama mechi hii kali ya aina yake.
Asante sana Alfred kwa uchambuzi wa magazeti, na nadhani msomaji amepata mwanga mkubwa wa jinsi gani atakutana na vitu vya motomoto kwenye magazeti yetu mawili ya asubuhi hii.
Yes.
Na nikutakie kazi njema.
Shukrani.
Mtazamaji wa MCL Digital, huo ulikuwa ni uchambuzi kutoka kwa mchambuzi wetu Alfred Zakaria. Nadhani umeelewa hasa kile ambacho kinapatikana kwenye magazeti yetu asubuhi hii ya leo. Ni nafasi yako sasa kutafuta na kupata nakala zako za magazeti haya mawili, gazeti la Mwananchi lakini pia gazeti la Thecitizen, ukajisomea mwenyewe ukapata habari nyingi zaidi ya hizi ambazo umezisikia hapa. Nikukumbushe pia mitandao ya magazeti haya, nikiwa na maana ya website za magazeti pia zinapatikana hewani. Unaweza ukasoma habari zote hizi zimo mle ndani. Mitandao ya kijamii Facebook, Twitter pia ni sehemu sahihi ya kupata taarifa hizi. Pia Usisahau kujisajili kwenye akaunti yetu ya YouTube MCL Digital. Lengo ni wewe kupata habari na video zote ambazo zinajiri siku hii ya leo na siku zote ambazo tunakuwa tukikupa habari. Niwatakie Yanga mechi njema leo dhidi ya Rayon Sport, na wanaweza kutoka na ushindi sababu wanawakilisha nchi, watatusaidia zaidi. Mimi naitwa Exaudi Mtei, nikutakie asubuhi njema.